Kuhusu maslahi yake yeye, hata wewe bila kujua yule mtu amekubaliana nini na anapata maslahi gani huko alikokubaliana, basi na wewe unakumbwa na mwemko, unaelekea huko. Tukasema kawaida ya pressure ikipanda huwa inatulia. Tusiwachukulie hatua kali sana hawa watu, ili pressure zao zikiteremka amani itapatikana. Tukaamua kutulia tukiamini kwamba pressure zikishuka watakuwa ni watu wenye busara. Kwa hiyo tukaona wakati mwingine busara zitangulie kuliko maamuzi ya kisheria. Kwa hiyo tukaamua kutanguliza busara, kutulia kwanza. Lakini mbaya zaidi tunaona chokochoko zinaendelea. Kama tarehe 18 umevunja, tarehe 27 unarudia. Sasa huyu mtu maana yake iko siku atakudumbukiza vidole kabisa kwenye macho, hakikuhusu. Alafu unaposhughulikiwa unasema serikali inakilinda chama cha wananchi CUF kwa uhalifu ambao unaendelea sasa. Kutokana na haya mambo haya ambayo yamekuwa yakijiri kila dakika pili, hichi kijiwe mnachokiona hapa hivi mnavyokiona tumekitengeneza tena baada ya wauni hao kuvunja. Walipovunja tulichukua hatua sisi za kisheria, kwa maana ya kwamba tulikwenda polisi tukatoa taarifa na tukafanya uchunguzi wetu wa awali ili kugundua ni kina nani wanaendesha hili genge, tukawagundua ni kina nani. Lakini kwa sababu ya busara tukasema yawezekana ni miemko, weza tukwambia RB namba ni 1521 mkwaju 19. Hii ndiyo RB namba ambayo tumepewa. Lakini chama cha CUF kinaongozwa na busara. Tuliamua kutaka kutumia busara kwa sababu nje ya siasa kuna maisha ya kawaida. Mstaili wanaoitumia tumeshaisoma na tumejipanga vizuri. Tunachotaka sisi hatutaki tu vurugu. Maana kama ni ngumi pia watu wanaweza. Tena vizuri tu. Ukitaka mkono wa aina yote, karate watu wamecheza vizuri, wanaweza. Lakini kwa sababu nchi hii inaongozwa kwa sheria, hatutatumia nguvu zetu, tutatumia sheria ya nchi inasema nini.